Akachukuliwa mateka. Hata ukiangalia katika encyclopedia yao wanakubali kwamba mwaka wa 1798 Papa alipoteza mamlaka ya serikali katika kutawala Vatican, hata Italy na dunia yote. Ndio sababu sasa ikatimia ile miezi ngapi? 42 vile Biblia inavyosema. Ikatimia miezi 42 vile Biblia inavyosema. That is mwaka 1260. Ukiongeza 1260 ongeza na 538 itakuletea exactly 1798. Ndio sababu sasa ukiona mafungu yote yanarejelea muda huu. The same time, yani muda sawa sawa. Danieli 7:25 inasema wakati, nyakati mbili, nusu wakati. Danieli 12:7 wakati, nyakati, nusu wakati. Ufunuo 12:14 wakati, nyakati mbili, nusu wakati. Ufunuo 11:2 miezi 12. Ufunuo 13:5 miezi 42. Ufunuo 11:3 siku 1260. Inarejelewa mara saba. Kumbuka saba ni namba ya nani? Namba ya Mungu. Yaani perfection, inasimamia ukamilifu, perfection. That's why even the Sabbath is the seventh, ni siku ya saba. Yaani kuonyesha ukamilifu wa Mungu. Na sita ni namba ya shetani kuonyesha incompleteness. Ndio sababu tunasikia 666 6 ambazo tutaangalia muda mfupi ujao. Na je, kutesa watakatifu wa Mungu? Kando na kutesa watakatifu wa Mungu, kuna gazeti limetokea mwaka huu Daily Mail kutoka Uingereza tarehe 3 mwezi wa 3 2017. Tunaambiwa kwamba kuna watu waliotorokea katika mahali papa walikuwa wanaishi na mabishop. Nchi gani? Walitorokea huko mahali ilikuwa inaitwa Galway Island. Na akina mama waliishi huko wenyewe wako na watoto. Lakini mapadri walilala nao, wakawatia mimba na kuwafi hiyo mimba na kuzika. Sasa mwaka huu vijana machokora mnapoona mkono wa kushoto walipokuwa wakipita pita sasa wakichakura chakula kutafuta chakula, ndio wakapata mifupa. Na ndio watu wakatoka kwenye kaunti, kwa mfano tuseme kaunti zetu za Kenya, walipoingia wakapata miili, kumbe na kufanyia DNA wakapata ni watoto walio, yani mimba ilitolewa ikazikwa. Sasa Biblia ilisema aje? Naomba usome Ufunuo 13:3 kwamba jeraha la mauti lilifanya nini? Likapona. Ndio tuangalie, tumuelezee kidogo ndio tuone.
13:3 inasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti,
Yaani wakati wa uongozi mmoja wa viongozi vyake kapata jeraha la mauti.
na pigo lake la mauti likapona.
Ni nani alipata jeraha la mauti? Ni wakati wa uongozi wa Pope Pius wa sita. Lakini jeraha lilifanya nini?
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Asante. Tunapata sasa tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1929. Jambo la kipekee lilitendeka duniani. Tunagundua kwamba mfalme mwenye alikuwa anaitwa King Victor Emmanuel kutoka Italy walishirikiana na Papa wakati wa Pius wa saba, wakafanya nini? Wakatia sahihi kwa kutumia mawakilishi. Papa Pius wa saba alituma mtu anaitwa Cardinal Gaspari, na mfalme King Victor Emmanuel akatuma mtu anaitwa Mussolini. Walifanya nini? Walipowatuma walitia sahihi. Kwa Kiingereza inaitwa Lateran Treaty. Ndio hiyo imeandikwa hapa juu. San Francisco rekodi haya mambo yote. Ndio unaona hapo tarehe ni 11 mwezi wa pili 1920. Hao ndio walikuwa walitumwa kuwakilisha Pope. Huyo mwenye ako na kofia kama ya kijeshi aliwakilisha mfalme King Victor Emmanuel. Na huyo mwingine ni Cardinal Gaspari alisimamia na kuwakilisha Pope wa Vatican. Kwa hivyo jeraha likaanza kupona mwaka 1929, Biblia inasema. Ndio sababu hiyo tarehe ni ya kipekee katika kalenda ya kanisa la Kirumi. Ndio sababu unaona tarehe hiyo hiyo ndio tarehe Pope Benedict wa 16 aliresign. Na siku hiyo hiyo, kwa wale ambao mnaufahamu na mlifuatilia matangazo, siku hiyo hiyo kulikuwa na kutoka mbinguni jambo lilitendeka Vatican. Nini lilitendeka? Kulikuwa na mumuliko wa thunderstorm, yani thunderstorm kwa Kiingereza. Kulikuwa na radi, radi iligonga Vatican kwa sababu inarejelea mambo ya historia. Ndio sababu sasa unaona Biblia inasema kwamba jeraha lilipoanza kupona, dunia yote ikafanya nini? Ikamstaajabia yule mnyama. Yaani vile jeraha alianza kurejelea mamlaka yake na nguvu, dunia yote ikaanza kufuatilia Vatican, Roman Church, Pope. Ndio sababu unaona huyu pope alipoingia, unaona hata magazeti yanatumia tu ile nukuu na ile lugha ya Biblia kwamba unaona inaandikwa aje?
Hii ni New York Times inasema Pope Francis challenges Congress. Ni wakati alikuwa na address cha Congress 2015. Akamwambia mna nafasi ya kuponya majeraha yote. Anatumia lugha gani? Ya Ufunuo 13 mstari wa ngapi? Wa 3. Kwamba jeraha likawa la mauti, baadaye likaanza kupona. Hata huyu papa mwenyewe anajua kitu anachokifanya. Hata Biblia inamfurahia, lakini hawajui kwamba ana mtego kwa watu wa Mungu. Kwamba anawaambia Marekani Congress, na wanaowaambia ni wale wanaotunza sheria. Kama Kenya tunaita parliamentarians, members of parliament. Kwa huko wanaitwa congressmen. Kwa hivyo kutumia system ya Marekani na kutumia wanasheria ndiye atatumia kuleta mafundisho ama mambo yake anayopanga. Mnaona hata kila gazeti inasema kwamba jeraha linapona. Hii ni Guardian inasema baada ya miaka 500 ya kutawanyika na kutanganyika na kutengana, sasa matengenezo yanaponya. Healing, healing. Gazeti nyingine inaitwa Crux inasema aje? Pope huyu anafanya bidii apumziki. Kufanya nini? Kuponya. Utengano ulioletwa ni nini? Na matengenezo. Kuangalia nyingine inasema aje? Alienda Sweden, anakutana wingi. Lengo lake ni nini? Healing, healing the wound, healing the wound. Kila mahali unaona. Hii ni Wall Street Journal. Na nyingine ni gani inaelezea? Yahoo. Inaelezea kwamba Pope Francis anasema kwamba shetani inaleta kutengana, lakini ukweli ni kwamba Mungu ndiye aliinua matengenezo, ndio watu wajue ukweli, wasiabudu mwanadamu, wasiabudu siku ya kwanza ya juma Jumapili, warudi katika Biblia na kuabudu sabato ya ukweli ya Mungu. Ndio sababu anasema kwamba jeraha limekuwa muda mrefu sasa, nataka kuliponya kabisa. Yaani arejelea mamlaka ya kulazimisha watu kuabudu Jumapili, hata kutesa wanaokataa. Kila mahali unaona inasema kurejelea, kupona, kupona jeraha, kupona jeraha. Anatumia kila system, anatumia wanawake. Kwa mfano kuna hii movement kubwa sana dunia yote, iko na branches karibu na inchi ngapi? Wacha niangalie hapa, inasema karibu inchi 182. Hii ni karibu dunia yote. Hii iko na branches 182 countries. Na wote Pope ndiye anatumia kuleta about unity ya makanisa. Kitu kingine nilifurahisha kabisa kwamba jeraha likianza kupona dunia yote itamstaajabia yule mnyama. Sasa wacha tuangalie vile inamstaajabia. Soma Ufunuo 17:6 ndio tuangalie vile inamstaajabia. Ufunuo 17 mstari wa 6 na 7. Tuone tena kuna mnyama mwanamke hapa anaitwa kahaba pia, vile hata Yohana mwenyewe alichanganyikiwa akaanza kuangalia. Ufunuo 17:6.
6 inasema, nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomuona nikastaajabu ajabu kuu.
Nikastaajabu ajabu kuu.
Na yule malaika akaniambia.
Kumbuka Ufunuo 13 ilisema aje? Jeraha likianza kupona dunia yote itafanya nini? Itamstaajabia. Na lugha ndio hiyo imetumika katika Ufunuo 17 kwa sababu system hiyo bado ndio hiyo, kwamba hata yeye Yohana akafanya nini? Akastaajabu ajabu kuu. Dunia yote itamstaajabia. Kustaajabu kwa Kiingereza inasema to admire, to admire, to be wowed. Wacha tuangalie, je, saa hii baada ya pope kuingia, je, hiyo mambo inaendelea ama Biblia inasemaje? Tuangalie kwa mfano. Huyu ni kiongozi wa Canada, anapiga magoti kumsujudia Pope Benedict. Huyu ni kiongozi wa Venezuela, anapiga magoti kumsujudia Pope Paul. Huyu ni kiongozi wa Venezuela bado. Huyu ni George Bush. Huyu ni mke wa George Bush, anamsujudia. Wacha tuangalie hata magazeti yanasema aje kwamba Pope ni mtu wa mvuto na nguvu sana, kwamba karibu kila nchi lazima imshauri ama imconsult kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Kwa hivyo hata Kenya iko eti kila nchi kabla ya kufanya mashauri ya kipekee ya kufanya uamuzi wowote lazima ifanye nini? Itafute ushauri kwa Papa. Ndivyo Biblia inasema kwamba jeraha likianza kupona dunia yote itamstajabia. Hata ingine nini, Time Magazine inasema aje kwamba kanisa la Kirumi shi anachukua credit kwa kuharibu communism. Yaani ndiye alitumia Ronald Reagan 1989 wakaondoa USSR, wakaivunja. Ndio Marekani sasa ikawa superpower. Ingine inasemaje kwamba worldwide response has been overwhelming, kwamba wakati wa shida ya Iraq dunia yote ilianza kuwa na shida wakati ile Marekani ilikuwa inaenda kwa attack. Tunaambiwa Pope na wakati huo nani alikuwa anaongoza? George Bush. Walikuwa na mawasiliano almost kila wiki kwa simu, wanawasiliana ni nini wanatenda, ushirikiano kwa kuwa karibu karibu. Sasa viongozi wakubwa duniani hata 1982 Tunaambiwa Ronald Reagan alishirikiana na Pope John wa Pili, waliongea kwa dakika 50 secret. Na baada ya mkutano huu ndio 1999 wakashirikiana wakang'oa USSR. Sasa Marekani ikakuwa. Hata hii ni mkubwa, kiongozi mmoja wa secretary alikuwa wa Russia. Anasema aje, kila kitu kilichotendeka katika mashariki ya Uropa kwa miaka ambayo imepita kidogo haingewezekana isipokuwa kwa bidii ya Papa. Papa gani alikuwa wakati huo? Pope John Paul wa Pili. Ndio sababu tunaona tu kiongozi saa hii 2015 alipoingia tayari alishatunukiwa zawadi kubwa sana katika nchi ya Ulaya, yani Europe. Kwa hizi zile nchi zote wakampea zawadi kubwa inaitwa Charlemagne Prize. Mbona? Kwa sababu yeye ndio wamesema na uwezo wa kuunganisha Europe. Ndio wakasema kwamba is the father of Europe. Anaitwa father of Europe. Hata Ban Ki-moon kabla atoke, kwa sababu mwenye ako sasa hivi anaitwa Guterres, hii ni 2015 tarehe 9 mwezi wa 10. Alisema aje? Pope ni mtu mnyenyekevu, ni mtu wa utu. Lakini ukweli ni kwamba Biblia inasema kinyume. Tutasoma tuone Biblia inavyosema. Anaitwa mtu wa amani, mtu wa amani, mtu wa kuna malengo. Dunia yote viongozi wa Marekani wanasema ni vizuri kushirikiana na Papa kuliko kuwa na kinyume chake. Hata sasa hivi wa magazeti wanasema yeye ni Nuhu kupitia kwa climate change yenye anasisitiza akisema kwamba ili mazingira iwe mazuri watu watunze Jumapili na kuenda kanisani. Wanasema kwamba yeye ni Nuhu, asiyeshirikiana na yeye gharika itakuja ichukue yeye. Lakini ukweli ni kwamba yeye na wale ambao watakaomfuata ndio watachukuliwa na gharika, kwa sababu wanaleta ibada ya uongo na mafundisho yasiyoambatana na Biblia. Mpaka ma movies zimekuwa kabisa, mpaka Pope alizitia sahihi na kuzibariki kwa sababu zina promote na kuendeleza agenda yake. Unaona kila mahali Time Magazine wanamrank kwamba is the most powerful man. National Geographic wanasema hivyo. Obama anasema I admire the Pope. Biblia inasema aje? Dunia yote itamstaajabia. Ndio hiyo jina admire ama wonder after, to admire, kustaajabia. Huyu ni nani? Kiongozi wa Cuba. Na ametenda kitendo hakijawahi tendeka Marekani kwamba kiongozi wa kwanza wa Vatican kuenda Congress na kuiaddress. Kwa hivyo kila kitu inaelezea historia, inaingia. Lakini je, watu wanamjua huyu ni nani? Mwenye analeta amani kila mahali. Unaona hii ni Marekani baada ya kuaddress Congress anasalimiana Joe Biden. Joe Biden is a Catholic. So ana budi kumkaribisha na hata kumu applause. Nyingine ndio hii kukutana makanisa ya Anglican na kusema sasa sisi ni kitu moja. Anglicans and the Catholics are very good, their relationship. Wanarejeleana kwa sababu ibada ni moja wanakuwa nayo ni ya Jumapili. Viongozi wakubwa wa makanisa ya Jumapili makubwa Marekani, TD Jakes, Joel Osteen, wote wanasema kwamba sasa tunaona mabadiliko makubwa tukishirikiana na kanisa la Catholic Church, tukushughulikia maskini na tuelewane pamoja, tuweke tofauti zetu kando, tutakuwa kitu kimoja, tuhubiri Kristo. Lakini hakuna umoja katika uongo. Unaona mpaka Waislamu, huyu ni kiongozi wa Waislamu anasema kwamba tumefurahia ile papa anafanya. Hata naona Waislamu wengi wanaokoka na kukua Wakristo. Ndio naona Obama anafurahia hata kusmile kabisa anapokutana na yeye, lakini ukweli ni kwamba watu wa Mungu hawajamfahamu hii system. Biblia imesema kwamba ni mnyama kutoka baharini na akirejelea atarejelea tena na mateso ya kutesa watakatifu wa Mungu. Hapa ni kukutana na kiongozi wa Palestine Mahmoud Abbas na Shimon Peres na kuwaunganisha na kushikanisha hao wawili kuleta amani. Lakini nataka tusome tuangalie Biblia inasemaje juu ya huu uongozi wake anapoingia kushikilia dunia mzima. Anafanya nini? Unaona hata Iran, Marekani ilikuwa imeipatia vikwazo vibaya sana ya kutofanya biashara. Lakini hiyo Pope Francis alipoingia aliwaambia toa vikwazo, vikatolewa. Sasa ndio sababu unaona wanaandika Catholic Herald kwamba it is causing to cause up, yani ile kuwa na uhusiano mzuri, kufurahia kwamba Iran imefurahia na kushikamana na Vatican. Mbona Pope alichangia wao kutolewa vikwazo na Marekani, biashara ikaingia. Lakini Biblia inasemaje? Danieli 8:23 hadi 25. Ni vizuri tusome tujue Biblia inavyosema, ndio tunapoendelea na ma movement za huyu mtu ambaye hii system ni ya Roman Church ambaye ni Pope Francis, tujue kwamba mbona anafanya anavyofanya. Biblia inasemaje?
Danieli 8:23 inasema, na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso Mkali
Inasemaje? Wakati wa mwisho wa ufalme wao Mfalme mwenye uso mkali ndio sasa inasimamia Vatican ama Roman Church,
afahamuye mafumbo atasimama, atasimama.
ambaye anafahamu mafumbo. Vatican ilipoanza ilileta lugha mpya, hata dunia ilikuwa inajua lugha ya Kilatini. Unajua hata mpaka sasa hivi ndio inatumia kwa mara nyingi. Ukiona mahali popote, hata Papa alipokuja Kenya alikuwa anatumia Kilatini. Alafu kuna translator wake hapa ndio anatamka kwa Kiingereza. Mwenye anafahamu mafumbo.
Inasema 24, na nguvu zake zitakuwa nyingi.
Rudia kidogo. Mwenye anafahamu mafumbo, kuna sehemu hapo kidogo atasimama.
Okay, afahamuye mafumbo atasimama, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Ngoja kidogo. Kuna jambo hapo sijui kama utakumbuka kwamba atakuwa na nguvu nyingi mno, lakini si zake mwenyewe.
Mwenyewe.
Ufunuo 13:2 ilisema aje? Joka akampa kiti chake cha enzi, nguvu na uwezo mwingi.
Enzi
Amen. Ndio sababu inasema nguvu si zake. Huyu papa vile anashikilia mamlaka dunia mzima, kila mtu anamheshimu hata kumuinamia. Nguvu, kumbuka Biblia inavyosema, uwezo na nguvu si zake mwenyewe. Ndio sababu kuna mvuto dunia mzima. Endelea.
na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Na tumeona si uwezo wake. Ni nani alimpatia? Ni joka.
Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu.
Vile watu wanamfurahia hivi, wanaona ni wa amani. Biblia inasemaje?
Naye ataharibu
Vile atajiinua na kupata nguvu, atafanya nini? Ni kuharibu kiasi cha kustaajabisha.
kiasi cha kustaajabisha watu
Endelea.
na kufanikiwa
Na vile ataharibu, atafanikiwa. Vile wakati ule wa giza kubwa 1260 years, watu walichomwa, watu wakateswa, mali ikachukuliwa na hakuna kitu mwenye itendeka, na baada atarejelea. Kwa sababu tumesahau historia kwa sababu ya kutojua unabii ambao ni taa inayomulika kwenye giza.
na kutenda apendavyo,
Na atatenda apendavyo.
naye atawaangamiza au walio hodari na watu watakatifu.
Ataangamiza walio ndani watu gani? Watakatifu. Swali, watakatifu ni nani? Tuliona wanaotunza amri za Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu.
Watu lengo lake, mtego wake ni wale wanaotunza amri za Mungu na imani ya Yesu, wanaofundisha ukweli. Hawezi kuwa na shida na makanisa ya Jumapili kwa sababu wanashirikiana yeye na wanajua yeye ndiye akona uwezo wa ibada ya Jumapili, ndio yeye wanatii. Kwa hiyo wale watakaopingana naye ndio vita konao, kwa sababu wanafundisha ukweli wa Biblia na amri za Mungu. Endelea.
25 inasema, na kwa mashauri
Hapo sasa, kwa mashauri. Yaani ukitafuta kwa Kiingereza, mashauri inamaanisha intelligence ama policy.
yake,
Kwa mashauri
na kwa mashauri yake atafanikisha ila
Sikiliza, eti kwa mashauri yake atafanikisha ila. Ila ni nini? Uongo, udanganyifu.
mkononi mwake.
Yaani kwa mashauri anakuja, kwa mfano unaona dunia mzima inamfurahia. Ameleta amani Cuba na Marekani, ameleta amani Israel na Palestine, ametoa vikwazo Iran ilikuwa imewekwa isifanye biashara. Sasa kila mtu anamfurahia. Lakini Biblia inasemaje? Hivyo ndivyo anavyofanya kazi. Kupitia kwa mashauri atafanya ila, na ila itafanya nini? Naomba urejelee.
Na kwa mashauri yake atafanikisha ila mkononi mwake, naye atajitukuza na nafsi yake moyoni mwake.
Mkononi mwake. Na atajitukuza na nafsi yake moyoni mwake. Ajitukuze nafsi. Ndio sababu naona anajiita Baba Mtakatifu, anasema yeye ni mwakilishi wa Mungu, yeye ni sawa na Mungu.
Mungu.
Endelea.
Naye atawaangamiza wengi katika hali yao,
Na wengi wataangamizwa, mateso, tunaelekea mateso watu wa Mungu.
wengi katika hali yao ya salama.
Yaani atasema amani amani. Kumbuka hiyo sehemu ni ya muhimu sana, kwamba wengi wataangamizwa katika sehemu yao ya nini? Salama.
Salama.
Na ni nani by the way ako mbele mbele saa hii kuambia watu juu ya amani? Ni Pope Francis. Ndiye alienda kila dunia anasema tuhubiri amani, wacha fitina, tuhubiri amani. Hata mwaka huu aliambia UN, na ndio kiongozi wa UN ambaye anaitwa Guterres, wametenga mwaka huu 2017 kwamba ni mwaka wa amani. Lakini Biblia imesema aje? Atafanikisha ila mkononi mwake, atatesa wengi, ataumiza wakubwa kwa wadogo na watakatifu wa Mungu, na atafanya nini? Wengi wataangamizwa wakiwa katika hali ya nini? Ya amani.
Salama. Ngoja kidogo.
Kwa hivyo tumeangalia katika Danieli 8 mstari wa 25, Biblia inasema kwamba kupitia kwa ushauri atafanikisha ila katika mkono wake, na ataendelea na ataharibu wengi katika amani yao. Kwa hivyo naomba mwalimu urudie hilo fungu ndio tuunganishe mafungu mengine tuone kwamba tusiona amani. Biblia imesema mambo fulani kuhusu hiyo amani.
Kitabu cha Danieli 8:25 inasema, na kwa mashauri yake atafanikisha ila mkononi mwake,
8:25, naomba urejee. Kwa mashauri yake ama policy ama intelligence atafanikisha ila katika mkono wake.
Naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake,
Na atajitukuza nafsi yake moyoni mwake, na atawaangamiza wangapi?
naye atawaangamiza wengi wengi katika hali yao ya salama.
Wengi. Katika nini? Katika hali yao ya usalama.
Naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu.
Hapo sasa, hiyo ni sehemu kubwa sana. Na kwa kusimama kujiinua na kuona dunia yote imeshirikiana na yeye, ataanza kupingana hata na nani? Na Mungu mwenyewe. Naomba tuone sehemu nyingine kwamba uone hilo fungu ulielewa kwa undani vizuri. Wathesalonike ya pili, atashindana nani? Mungu aliye. Lakini naomba mwalimu urejelee umalize kwanza. Ataamua hata kujiinua nafsi na Mungu
Naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu, lakini atavunjika bila kazi ya mikono.
ambaye ni Kristo. Amina. Kwamba ile wakati amejiinua, ameona ametawala na ingia dunia yote, atavunjika bila nini? Naomba mkumbuke Danieli 2. Katika Danieli 2 kuna sanamu tuliona huko. Baada ya vile viongozi wote tunaambiwa mwisho wake ni nini? Kuna jiwe lililotoka bila mkono wa mwanadamu, lilipiga ile sanamu kwenye vidole na ikavunja kawa kama makapi wakati wa hari. Kwa hivyo Kristo mwenyewe ataiondoa hii serikali. Itatawala kwa sababu tunaelekea sasa sehemu kushikilia dunia yote. Kristo mwenyewe ndiye ataiondoa. Wathesalonike ya pili 2 mstari wa 3 teremuke. Atajiinua nafsi hata kupingana na aliye mfalme wa falme, mkubwa wa wakubwa ama prince of princes.
2 mstari wa 11.
2:3. Wathesalonike ya pili 2:3.
2:3.
Tuone tena hiyo system inarejelewa hapo bado.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana aiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Ile siku. Yaani siku gani haiji? Siku ya kuja kwake Kristo mara ya pili. Haikuji kwanza kwamba mpaka ukengeufu ukuje.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Mbona anaitwa mtu wa kuasi? Kuasi ni nini? Ni kuvunja amri. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 inasema kuasi ni kuvunja amri. Mbona anaitwa mtu wa kuasi? Ibada ya sanamu ambayo ilikuwa katika nchi ya Babeli aliileta. Ndio sababu tuliona katika anafananishwa na simba. Mambo ibada ya siku ya kwanza ya juma Jumapili tumeangalia katika Biblia imesema kwamba ilikuwa ni ibada ya kuabudu jua. Tukisoma Ezekiel 8 mstari wa 13 hadi 16. Na ilikuwa ni siku ya ibada. Ukiangalia hata sasa hivi tu tulisoma katika nukuu zao ilisema kwamba it was the great festival of the sun. Kwamba ndio sababu inaitwa mtu wa kuasi, yani aliyeleta mambo ya kuvunja amri za Mungu. Akaleta ibada ya siku ya kwanza ya juma ya Jumapili. Na tuliuliza katika nukuu zote zao walikubali kwamba sisi tukupitia kwa mamlaka ya kanisa na tamaduni tulibadilisha ibada kutoka siku ya saba Jumamosi hadi siku ya kwanza Jumapili kwa uwezo wetu. Ndio wakasema tena wanaojiita wa Protestanti kufuata Biblia wasiabudu Jumapili kwa sababu haiko katika Biblia. Kama wanafuata Biblia kama mwongozo wao waabudu siku ya saba ya juma Jumamosi ama wao Adventista. Tuliona hiyo nukuu yote. Lakini sehemu nyingine sasa tunaambiwa kwamba anajiinua nafsi, endelea, anaitwa mwana wa kuasi, tumeangalia.
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, amkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo?
Je. Paulo anawakumbusha Wathesalonike, amkumbuki nikiwa nanyi niliwaambia mambo haya. Anawakumbusha. Kwa hivyo tuendelee kuangalia ni kwamba kupitia kwa amani atadanganya dunia yote. Nataka tuangalie pia Wathesalonike hiyo ya kwanza 5 mstari wa 3. Amani, amani hii dunia inaendelea nayo, si kwamba sipendi amani, si kwamba Wakristo sikuwe na amani, lakini amani hiyo inakuja vipi? Amani haiji wakati tumemwacha Kristo na kuvunja amri zake. Ndio sababu Biblia Mungu anasema hakuna amani kwa waovu. Soma
Wathesalonike wa kwanza inasema, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika
5:3. Amina. Wakati watakwambia amani, amani na utulivu na usalama, ghafla uharibifu, kama mwanamke kwenye utungu wa kuzaa. Yaani umekuja ghafla hata kuwa amejiandaa.
ghafla kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Hakuna kuokolewa. Amani kwa sababu inaletwa amani ya mwanadamu ambayo haifuatani na nani? Na Mungu. Naomba usome haraka Ezekieli 7:25.
Ndio sababu unaona Danieli imesema vizuri, kupitia kwa ushauri atafanikisha ila mkononi mwake, na kupitia kwa amani ataharibu. Kwa hivyo anaweka watu katika hali ya amani, ndio sababu alisema ataharibu wengi katika hali yao ya nini? Ya salama. Soma Ezekieli 7:25.
25 inasema uharibifu unakuja, nao watatafuta amani, lakini haitapatikana.
Watatafuta amani, haitapatikana. Mbona? Wanatafuta amani pasipo Kristo. Nani mfalme wa amani? Ni Kristo. Na Kristo tukimpenda anasema aje? Shika amri zangu. Ukisoma Yohana Injili 14:15. Kama mnanipenda, shika amri zangu. Na amani inakuja aje? Kwa Kristo, kutunza amri zake. Soma Zaburi 119:165 inasemaje? Amani inakuja kwa wanao mtii Kristo, sio wanaovunja amri zake. Zaburi 119:165. Soma.
Inasema wana amani nyingi waipendao.
Sikia, ni nani wanakuwa na amani nyingi?
Wana amani nyingi waipendao sheria yako.
Amina. Wanaopenda sheria ya Mungu ikiwemo ya Sabato, siku ya saba sio siku ya kwanza ya juma Jumapili, lakini Sabato siku ya saba Jumamosi, wana nini? Amani nyingi. Wana amani nyingi waipendao sheria yako.
Sheria yako,
Ehe. Wala
wala hawana la kuwakwaza.
hakuna la kuwakwaza. Lakini mwenye ataacha sheria, je, amani atakuwa nayo? Hamuna. Ndio sababu ukisoma Isaya 57, Isaya 57 inasema hakuna amani kwa waovu, yaani ambao umeacha amri za Mungu.
57 fungu la 21 inasema
21. 57:21 Isaya.
hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu.
Hakuna amani kwa wabaya, lakini wanaotii amri za Mungu wana amani kubwa, wala hawana nini? Hakuna cha kuwakwaza. Kristo anasema hivyo. Kwa hivyo tunapoangalia amani, angalia tena sehemu ya mwisho, Zaburi 2. Huu ushirikiano wa dunia nayo ni kuleta amani ya kwenda kinyume na Mungu. Wamemwacha Mungu, hawatakuwa na amani. Ndio sababu tunaambiwa kwamba watu wataangamizwa katika hali yao ya salama. Zaburi 2. Hali ya salama. Zaburi 2:1 soma.
Mbona mataifa wanafanya ghasia
Mbona mataifa wanafanya ghasia
na makabila wanatafakari ubatili?
na makabila yanatafakari ubatili?
Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja.
Wafalme wa dunia wamejipanga. Ndio hiyo alitumia UN, ndio hiyo wafalme wa dunia na viongozi wa mataifa, that is United Nations. Unajua sasa hii ndiye anatawala huko. Ehe.
Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana
Shauri gani wanafanya? Wanafanya shauri juu ya Bwana, and against the Lord.
na juu ya Masihi wake.
Ehe, wakisemaje?
Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
Ehe. Asante. Kwa hivyo watu ushauri wanaotafuta na amani ni kinyume na Kristo. Na watafanyaje kinyume na Kristo? Kupitia kwa kusumbua ama kuwa maadui wa watoto wake. Tunapoangalia picha inayofuata, Biblia ilisema kwamba dunia mzima jeraha ikianza kupona itamfuata. Juzi huyu kiongozi ambaye anaitwa Pope Francis, hakuna watu hajakutana nao. Juzi amekutana na mayors wa dunia yote, inaitwa global. Global yani kila dunia, nchi ya dunia, globally. Kwa hivyo kutoka Afrika ni global. Unapozungumzia global yani ni dunia yote. Mayors, magavana walienda wapi? Walienda Vatican. Lengo ni nini? Kuzungumzia climate change. Na climate change nani alileta? Ni huyo Papa na Majesuit. Lengo lao likiwa ni nani? Ili kulinda mazingira, watu waende kanisani na kuabudu Jumapili. Juzi tena mwaka wa 2016 tarehe 3 mwezi wa 12 amekutana kina nani? Matajiri wa matajiri wa dunia hii, watu wa kukwazika. Bill Gates, Warren Buffett, wote. Alikutana nao wapi? Vatican. Hapa ni wapi? Biblia ilisema kwamba dunia mzima jeraha ikianza kupona, dunia mzima itamstajabia. Huu ni 2016 tarehe 28 Julai. Tunaambiwa zaidi ya watu kutoka Poland. Poland inapatikana South America. Watu zaidi ya milioni, nusu milioni samahani, walikutana na yeye. Na wengi wao ni wakina nani? Vijana. Na mkutano ulianzishwa na nani? Ndio naona hata Kenya alikuja tu. Alikutana na rais wetu, alipokelewa kama rais.
Ndio naona hata dunia nzima inasema kwamba kila mtu lazima asikilize Papa juu ya climate change. Huyu ni Billy Graham, kiongozi mkubwa sana, mhubiri wa Waprotestanti. Hapa ni juzi akaenda 20, hii ni 2015 sasa, viongozi wakubwa wa makanisa ya Protestanti Marekani wote walisema aje, lazima makanisa yetu yashirikiane na Papa na Papa awe kiongozi wetu, ndio tutakuwa na ufanisi mkubwa na kutawala dunia. Na Biblia ndivyo ilivyosema kwamba atatawala dunia yote. Na hii ni juzi akitunukiwa zawadi kubwa katika nchi ya Ulaya. Na hii ni mwaka huu sasa 2017, mwezi wa 3 tarehe 1. Inasemaje? Huyu ni kiongozi mkubwa wa European Union. Anasemaje? Kwamba tunahitaji Mungu, divine intervention. Sasa wakasema ili tupate msaada kutoka kwa Mungu vile hata kwa kujiongoza, Pope atusaidie. Tayari kumbuka mwaka wa 2015 walishamtunuku zawadi kubwa inaitwa Charlemagne Prize kwamba yeye ndiye anaweza kuunganisha zamani dunia yote. Ndio anasema is the moral only the head of the Catholic Church as moral authority kutuunganisha. Hata Chicago Marekani mwezi wa 3 tena, kwamba wakati unajikumbuka saa hii Marekani kuna protests, kuna watu wanakuwa na maandamano mengi kwa sababu sio wengi walikuwa wanapenda Donald Trump aingie. Sasa mpaka magazeti wanaripoti wanasema kwamba kama Donald Trump ataongoza Marekani vizuri, nani ataongoza Marekani? Pope. Lakini sasa swali ni hili, je, huyo Pope ni nani? Ndio nataka nijibu hilo tunapomaliza. Naangalia hata anataka kuwa rais wa dunia yote. Ndio sababu anakimbia kila mahali. Egypt amekuja, Kenya amekuja, Central African Republic, US ameenda, Israel ameenda, hakuna mahali ameenda. Na huyu ni kiongozi wa dini, lakini anatembea na kufanya mambo kama political leader. Ndio sababu lengo lake sio kuhudumia watu wa Mungu kwenda mbinguni, ni kutafuta mamlaka. Unaona hata magazeti watu wa dunia unajua kwamba huyu papa anatafuta hekima ili aungwe mkono atawale dunia yote. Preaching him you become the president. Juzi alitiwa kofia kubwa akaitwa kwamba ndio kiongozi alipoenda Marekani, mji inaitwa New York. Unaona hata katika mitandao ya kijamii alipoingia yenye inaitwa Instagram kwa risali moja tu, Biblia inasema kwamba dunia yote watu 100,000 alikuwa ameingia huko. Baada ya siku chache watu milioni 3. Hakuna kiongozi duniani mwenye amefikia kiwango huko. Kusonga mbele kidogo, Twitter akona watu milioni 27. Facebook, huyo ni kiongozi mwenye tena pia alikuja Kenya. Ni wangapi wako huko? Watu multiple, wengi wasiohesabika. Biblia ndivyo ilisema kwamba akitafuta atakuwa dunia yote itamstaajabia. Naona hata watu wanamuita savior, kwamba yeye ndiye savior wetu, watu mateso wala maskini. Lakini ukumbuke Biblia inasema kwamba atajifanya kwa ushauri na amani na kutetea maskini. Kumbuka kikundi anachokuwa memba ambayo inaitwa Jesuits, ndivyo wamefundishwa wanakuwa. Unaona hata gazeti ya mwaka huu inasema aje kwamba Wakatoliki, wasiokuwa Wakatoliki Marekani wameendelea kumpenda sana, hata kiwango chake cha kuheshimika kinaendelea kupanda kila kunapokucha Marekani. Tena ikaongeza tena mwaka huu tarehe 19 Januari kwamba kusifika kwake kunaendelea kupanda kila kunapokucha. Hii ni ya muhimu sana hasa Marekani. Kwa sababu unaambia eti 7 kwa kila watu 10 Marekani, 7 wako nje yake. That is 70%, asilimia 70. Mwaka huu bado wanasema aje, uongozi wako unaendelea kupanda kutoka high to higher, siku kwa siku, siku kwa siku. Hata wanasema aje, amekuwa popular kuzidi Obama, kuzidi Donald Trump. Mkumbuke vile Biblia ilisema jeraha likianza kupona dunia yote itamstaajabia. Zaidi ya kumstaajabia itamwabudu, na kumwabudu ataabudu nani? Joka, ambaye ni shetani. Kwa sababu mbona? Ndiye alimpea nguvu, kiti na uwezo mwingi. Tulisoma Ufunuo 13:2-3. Msisahau hiyo. Unaona hata The Week, gazeti kubwa la Marekani mwaka huu tarehe 14 Februari inasema aje? Pope Francis anataka kuwa sauti ya dunia yote kinyume na Donald Trump. He want to become the world global voice. So ana lengo, ana nia. Historia inaelezea kabisa, ndio sababu nasema nataka kuponya majeraha yote. Lakini swali linakuja, huyu Pope ni nani?
Ndio namalizia hapo. National Catholic Report inatuambia kwamba huyu Pope anakuwa katika kikundi inaitwa Jesuits. Ili umfahamu vizuri anavyofanya mambo yake na kumuelewa anavyoenenda, kumbuka yeye ni Mjesuit. Sasa swali laja, Jesuit ni nani? Bado magazeti ingine kaniambia kwamba yeye akiwa kiongozi wa kwanza kama Mjesuit, Jesuits wanarudi. Ilibidi bado niende nifanye utafiti. Obama mwenyewe akasema kwamba kupitia kwa majesuit Marekani imenufaika sana. Tena nikasonga nikatafuta. Gazeti ingine ikasema kwamba huyu ndiye wa kwanza kuwa mjesuit dunia mzima. Ikabidi niulize sasa, Jesuit ni watu gani? Jesuits ni kikundi kilichoanzishwa na huyu jamaa ambaye anaitwa Ignatius Loyola tarehe 15 mwaka 1534. Ni lini? Mbona alikianzisha? Mwaka 1517 ndio matengenezo yalianza, yani Reformation. Ndio Martin Luther aliinuka, ambaye alikuwa padri ama priest ama father. Alipogundua vile Biblia inavyosema kwamba hatuokolewi kwa kutenda vile papa anasema ama bishop na kuomba msamaha kwake, lakini tunaokolewa kwa imani. Alipogundua hivyo, akaleta Biblia, akaanza kuisoma na kuanza kufundisha katika chuo kikuu inaitwa Wittenberg, Ujerumani. Sasa walipoona washiriki wameanza kupungua, wameenda wengi, ndio huyu akaenda kwa Papa John Paul watatu. Alipiga magoti kwake kwa sababu hiyo heshima iko mpaka sasa hivi watu wanapiga magoti. Akamwambia sasa nataka tusaidiane. Ili tusaidie washiriki wetu warudi wasichukuliwe na makanisa mengine, tunastahili nipe nafasi niunde kikundi cha kama wanajeshi watakuwa watiifu zaidi kwako, turejeshe watu wetu. Akampa nafasi. Hao ndio viongozi wamekuwa huko. Ignatius ndiye alitangulia na wengine wengine na wengine wengi. Lakini sasa je, katika kufundisha kwao, katika mazoezi wao, lengo waliambiwa nini? Ulikuwa unatii kiongozi wako kama maiti, yaani corpse kwa Kiingereza. Hiyo ndio rule yao, kwamba unatii ambaye ni kiongozi wako kama corpse, kama maiti. Yaani kwamba Mungu akikupatia mnyama ambaye amekufa na akwambie fanya hivi, unatii. Ndivyo ulikuwa unatii. Na je, sasa kiapo chao ni chipi? Kiapo inasema hivi: nimetoa ahadi na kutangaza, nikipata nafasi nitafanya vita, iwe siri iwe wazi, kinyume na wanaopinga papa. Heretics ni wale watu walikuwa na abudu na kufanya ibada kinyume na vile papa alikuwa anasema na kuabudu Jumapili. Na Waprotestanti wote nitawaangamiza na kuwaharibu kutoka uso wa dunia, na kwamba sitaonea huruma, iwe ni mtoto mdogo kwa miaka, iwe ni mwanaume ama mwanamke, iwe ni mgonjwa ama ako vizuri, nitanyonga, nitachemsha, nitazika mtu akiwa hai. Hiyo ndio kiapo chao. Iwe ni mtoto mdogo nitalipua, kama ni mwanamke akiwa na ujauzito nitararua tumbo. Na ni watu wale walikuwa na hiyo tabia, Wamedi na Wajemi. Ndio sababu unaona bado hakuna hizo tabia kwamba miguu ya dubu hiyo. Na je, umefanya nini? Hii ni historia inaelezea kwamba ndio umekuwa umekifanya. Ndio sababu ndio watu walihusika kumuua Abraham Lincoln, walizamisha nini? Ile meli kubwa ilikuwa inaitwa Titanic. Hata ukisoma hii kitabu, hii historia inaelezea vizuri, ukiangalia ndani Majesuits, National Sunday Law na Secret Terrorists utapata ndani, ukipata nafasi unajisomea. Lengo lako ni lipi? Wanasema hivi, what is their aim? Kulingana na wao wanasema ni kutafuta utukufu wa Mungu samani. Lakini ukiangalia wanavyofanya mambo ni kutafuta utawala wa dunia yote. Wamekuwa muhimu sana kwa papa, ambao pasipo wao papa angekuwa. Kwa sababu kumbuka 1798 nini ilitendeka? Walipata jeraha la mauti, lakini 1814 wakafufuliwa tena. Ndio wameshika kila mahali, kila mahali, kila sehemu ya dunia. Ndio sababu wamekuwa muhimu sana katika uongozi wa kanisa la Katoliki. Ndio sababu popo ako na mamlaka kila mahali. Kwa hivyo wao ni kuleta revolutions. Ile revolution nasikia ilitendeka 1795 France, yenye ilitendeka 1917 Russia, Marekani hivyo. Hao ndio walikuhusika kuleta vita na kuwawanyisha watu. Ndio sababu unaona wanaeleza kwamba hii society ambayo inaitwa Society of Jesus ama Jesuits, wanajiita wa Yesu lakini hawafanyi mambo ya Yesu. Wao ni dictators. Yaani ni kulazimisha watu, hakuna uhuru kufanya kitu, ni serikali za kidikteta. Ndio sababu Idi Amin alikuwa mmoja wao. Ndio sababu unaona hata historia, kitabu Great Controversy ukisoma haya mambo yote utayapata katika ukurasa wake wa 306, ile nakala ya kitambo.
Huyu kiongozi huyu unaona sasa wanavyovaa ndivyo wanavaa hivi. They always dress in black. Ndio sababu kiongozi wao anaitwa Black Pope. Yaani jinsi anavyovaa ni kuvaa katika mavazi ya rangi ya nyeusi. So nini ilitendeka wakati hii Pope anaenda kuchukuliwa mateka? Ile Biblia inasema kwamba ni jeraha la mauti. 1773 walienda background, walienda underground. Ni nini? Pope Clement wa 14 alisema wakatulizwa kidogo, lakini tena ilipofika 1814 wakati Biblia zilianza kutolewa sasa watu wakaanza kupata ukweli, kuanza kujisomea Biblia, kujua ibada ya ukweli ni gani, vile tunastahili kutubu, vile tunastahili kufanya hata ibada zetu. Wakajua tena watu watajua siri zetu, tutapoteza washiriki. Nini katendeka? Tena Pope Pius wa saba tena akainua 1814. Akainua tena Jesuits akasema hapana, turudi tena bwana. Tushikilia hao watu wanatunyang'anya washiriki. Wakashikilia, ndio walileta sasa kwa wakati huu wakaendelea, wakaleta mafundisho. Kwa mfano hii inaitwa Secret Rapture, hii yenye huyu anajiita Mighty Prophet Dr. Owuor anafundisha kudanganya watu wa Mungu kwamba watu watachukuliwa mbinguni kisiri, watu wakimbie police station kutangaza fulani amepotea. Lakini Biblia inasema Kristo akirudi kila jicho litafanya nini? Litamuona. Hawendi kutangazia mtu. Na hakuna mtu atachukuliwa mbinguni kisiri, kwa sababu kila jicho litamuona. Na tunaambiwa kwamba Kristo, wote waliokuwa watakatifu watafufuka kwanza, na wale watakatifu watakuwa hai watawaunga nao kumpokea Kristo katika hewa. Hakuna mambo ya kisiri. Wakaleta mafundisho haya. Na Pope Pius wa 9 1854 akaitia nguvu zaidi, ikaendelea mpaka sasa inaendelea. Ndio sababu huyo papa alipoingia, kuna amri, kuna ahadi wametoa wakiingia katika serikali kwamba unanyenyekea, unanyenyekea. Unaona bado hata kama amevalia white, ndani yake unaona huyu mpiga picha alipiga vizuri sana, unaona ndani yake nguo ya black. Mbona? Yeye ni Mjesuit. Jesuit always lazima uvae nguo ya black. So hata kama anavalia ya white, ndani yake lazima iwe ya black. Ndio unaona hiyo picha ya katikati amevalia very black cloth. Lengo lao ni gani? Wanapoingia mamlaka wanaambiwa hivi: kwanza tembelea watu gerezani, pili tembelea watu wagonjwa, shughulikia maskini na kaa mpole. Na ndivyo huyu papa anavyofanya. Alipopatiwa mamlaka alisema mimi sitaki ile gari kubwa. Alichagua hiyo kwanza, mwisho ilibidi akubali ile kubwa. Alinyenyekea mpaka dunia ikashangaa, kwani inawezekana huyu ni popo gani huyu? Lakini hawajui kwamba hivyo ndivyo umefundishwa katika kikundi chao. Pili, akaenda prison. Akaenda kwa Waislamu wenye walikuwa members wa Kiislamu wenye walikuwa gerezani, akawatembelea na akawaosha miguu hata kuwabusu. Wangapi? 12. Na mnajua 12 mbona? Anaiga Kristo, lakini yeye sio wa Kristo. Baada ya hapo akatembea hospitali vile kikundi chao kinavyofundishwa. Akatembelea wagonjwa, kuwasalimia, na ndivyo wamefundishwa hivyo. Tembelea maskini, lakini ukweli kwamba yeye ako na lengo. Hivyo watu wa Mungu, lakini magazeti yanaendelea kurekodi kwamba alipokuwa kiongozi mkubwa wa Majesuit Argentina, alisimamia mateso haya, na mwenye alikuwa kiongozi huko aliwajua walikuwa wanatesa watu wa Mungu, kuumizwa namna hiyo. Inaitwa uongozi wa junta Argentina. Ndio huyo sasa Pope Francis alipokuwa cardinal alihudumia huyu, sasa ndiye alikuwa kiongozi. Sasa mwisho alishikwa yeye, lakini Pope akainuliwa akawa Pope of the Roman Church. Ndio sababu naona Catholic World wanasema aje, Vatican na Argentina wanafungua kufanya utafiti juu ya Dirty War, yani hiyo vita ya uchafu yenye ilikuwa inaitwa hivyo. Na hakika wanasema hiyo vita inamuhusu huyu kwa sababu alihusika. The Dirty War owns Pope Francis. Why? Alikuwa anahusika kwa kushirikiana na huyo kiongozi. Unaona hata magazeti yote New York inaripoti hivyo kwamba alihusika in one way or the other katika mateso ya waliokataa kutii serikali. Kwa hivyo Jesuits ni watu hatari sana, ndio wameleta vita duniani, vita ya kwanza, ya pili. Unaona hata Abraham Lincoln anasema kwamba vita ya kwanza ya Marekani, yani ya wenyewe kwa wenyewe, pasingekuwa majesuit kutoka Rome, yani from Vatican wa Papa, hakungekuwa na vita, lakini walichangia kuleta vita. Hata Rwanda ndio walihusika. Rwanda genocide walihusika. Unaona historia inaelezea yote kwamba wamehusika sehemu nyingi. Kwa hivyo ninapomalizia, ndugu na dada mnaonisikiliza, ni kwamba Biblia, hata yule mwanahistoria aliandika 1897 kwamba wakati itafika, wakati jeraha linapona, Mafundisho na uongozi wa Roman Church utachukuliwa na serikali za dunia na kuchungwa. Saa hii ndio inaendelea Marekani, hata Kenya, kila mahali. Ndio sababu naona hata wakati sherehe kubwa zikikuwa, tarehe ikiangukia siku ya Jumapili, hiyo sherehe itakuwa. Lakini ikianguka Sabato ya Mungu siku ya Jumamosi, inatendeka. Mbona? Watu wanaamini kwamba Jumapili ndio siku ya ibada. Ninapomaliza nataka tuangalie sehemu fulani pia ya mwisho. Kwa hivyo kumbuka, inafananishwa chui, chui habadiliki. Chui habadiliki. Hata kama anaonekana kwamba ni mpole na kuleta amani na kuongea na watu, ni kwamba chui habadiliki. Ni kutafuta nafasi, akishika dunia yote mateso. Biblia ilisema hivyo. Kwa hivyo ninapomalizia nataka tusome Biblia. Ninapomalizia sehemu hii ndio tupate kuelewa. Ndio mnaona wanatawala kila mahali. Jesuits, Bill Clinton was a Jesuit, alikuwa rais wa Marekani. Michael Martelly, kiongozi wa Haiti, alikuwa Mjesuit. Raul Castro, brother yake Fidel Castro was a Jesuit, na huyu pia anashirikiana na Papa. Ukiangalia saa hii Marekani wakati Obama, Jesuit, a father anaitwa Thomas Reese, alikuwa kiongozi wa makanisa ya dini zote, that is National Catholic Register. Ukiangalia huyu tena ndiye alikuwa chief advisor Obama. Unaona wanatawala dunia yote, wanashikilia mamlaka. Jesuit priest ndiye alikuwa mentor Obama, Jesuit mwenyewe ndiye alikuwa anamwandikia speech. So unaona kila mahali wanatawala. Ukiangalia CIA, ukiangalia FBI, ni Jesuits tu wakubwa kubwa huko. Ukiangalia hata Hillary Clinton mwenye alikuwa na msaidizi wake angekuwa president, is a Jesuit. National Catholic Reporter wanakubali kwamba Tim Kaine was a Jesuit. Ukiangalia hata hiyo sasa the current president Donald Trump mwenyewe alisoma Jesuit school, lakini mwenye ako stronger in the Jesuit group ni Mike Pence. Lakini mtoto mkubwa wa Donald Trump, Donald Trump Jr. mwenyewe amesoma Jesuit Georgetown University ambayo ni Jesuit University kubwa Marekani. Robert Mugabe mwenyewe ndio Jesuit mkubwa and is even older than Pope Francis. Na ndiye Jesuit mkubwa katika Afrika, anawasimamia. Ndio unaona wakati alikuwa anaenda kwa Papa, yeye hakumsujudia, Papa alimsujudia. Mbona? Yeye ni mzee na pia ni older katika hicho kikundi ama rank. Katika Jesuits na other secret societies, mkubwa kwa rank hailinganishi na miaka yako. Kama hata ikiwa ni mimi nimetangulia katika kikundi, hata ukija wewe mzee ni miaka ya 50 unanitii, you honor me. That's why Pope he had to honor Victor Robert Mugabe, dictator Robert Mugabe. Ndio sababu hata unaona akifanya mambo anaharibu nchi yake, hakuna comment. Hitler, he was a Jesuit, he was a dictator. Jesuits are dictators. They usually do things vile wanataka. Kwa hivyo watu wa Mungu, tunapomaliza ni kwamba hata saa hii Marekani, huyu kiongozi ambaye ni wa CIA pia anataka kuchukua majukumu na kuleta mateso yale majesuit walikuwa nayo, kutesa waliokataa kutunza Jumapili. Ndio sababu unaona wakati wanasema kwamba even the CIA is controlled by Catholics. Kwa hivyo namalizia nikisema nini? Ufunuo 13, naomba unisomee mafungu mawili tunapokamilisha. Kwa hivyo Jesuits ndio wana control kila mahali. Kuna sehemu nyingine Pope anasema kwamba Biblia ni kitabu hatari sana. Juzi tu anaripoti mwaka.